Kubwa kwa kuacha shughuli zenu na kuweza kufika siku ya leo hapa kwa ajili ya kutusikiliza. Lakini kama mnavyofahamu, mimi sio mzungumzaji sana, sina maneno mengi, wazungumzaji wapo na watazungumza. Tumekuja na vitu viwili tu siku ya leo hapa. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu kwamba siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wa kihistoria wa nusu fainali. Sisi kama washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga tuna wajibu wetu wa kufanya, na wajibu wetu siku zote umekuwa ni ule ule wa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana wetu wafanye majukumu yao sawa sawa, ili tukienda Afrika Kusini kazi inakuwa ni ndogo tu kumalizia na kuingia fainali kuandika historia nyingine. Na kwa kuwa watu wangu wa Buguruni hamjawahi kuniangusha, nikasema leo tufike hapa tukumbushane wajibu wetu kwamba Jumatano sio mbali. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, kila mmoja wetu ahakikisha kwamba siku ya Jumatano atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii mechi itakuwa saa 10 jioni. Ni muda mzuri kabisa ambapo kila mmoja atapata fursa ya kuhudhuria na kuwahi kufika nyumbani. Lakini jambo la pili, sisi kama timu ya wananchi, ukiwa timu ya wananchi maana yake ni kwamba unaguswa na mambo ya jamii, kwa sababu hao wananchi wanaishi kwenye mitaa yetu, unaguswa na mambo ya jamii. Kwa hiyo tuna ujumbe mahususi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya uratibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuna ujumbe mahususi ambao unatuhusu sisi kama wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Tumeambatana na maafisa kutoka ofisi hiyo, watatueleza ujumbe huo unahusu nini. Lakini jambo moja tu la uhakika ni kwamba sisi kama wanayanga tunaguswa zaidi na ujumbe huo kwa sababu inatusaidia sisi wenyewe kutengeneza hali zetu za kiafya. Itatusaidia ukiwa na afya njema, manake unaweza kushangilia vizuri, unaweza kutimiza wajibu wako vizuri na unaweza kuchangia maendeleo na mafanikio ya klabu yako. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi nichukue fursa hii kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu, mwenye eneo lake hili, atawasalimia na baada ya hapo nitamkaribisha afisa habari wetu, atawasalimia na atawapa salamu kidogo. Mwisho tutamkaribisha mganga au daktari kutoka katika ofisi ya mganga mkuu, atatupa na yeye ule ujumbe mahususi tuliokuja nao. Kama mnavyoona leo tumevaa t-shirt ambazo zimeandikwa Ishi Kijanja. Ishi Kijanja maana yake nini? Basi ujumbe huo tutaupata hapa. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa kweli amekuwa mtu mwema sana, ametukaribisha katika mtaa wake na anasema je, nawajua bwana, sio mara ya kwanza kuja, na mimi nikamwambia kwamba sio mara ya mwisho kuja, tutakuja daima na daima. Karibu sana.
Asante. Yanga safi safi, lakini mie sio mwana Yanga jamani. Yanga! Asanteni. Buguruni safi. Karibuni sana Buguruni. Mamangu Mama Ntomola, karibu sana bosi wangu. Karibu mwiko. Kuna mtu anaitwa ALLY Kamwe, sijalimisha isha lakini bado kidogo. Mimi nasema jamani, kipindupindu hakina itikadi, kipindupindu hakina chama, hakina timu. Tujilinde na kipindupindu. Kipindupindu ni janga, tena janga ambalo lina hatari kubwa sana. Kwa hiyo tufate tutakayoambiwa, tutakayoelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Asanteni sana, karibuni sana wanayanga, karibuni Buguruni Madenge. Yanga safi! Asanteni.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Leo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Leo leo ndio leo, leo kivumbi.
Sasa hicho kivumbi na jasho kimeletwa na kila mdau mpenda michezo ambaye anaiunga mkono klabu ya Yanga. Na mdau namba moja najua wote mnamfahamu ni nani? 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 Ni shabiki ambaye wewe unahitajika kuiunga mkono klabu yako kila mara, kila mchezo. Wangapi tutakutana kwa Mkapa siku ya mchezo na Marumo? Kama hujanyosha mkono, wewe ni msaliti. Mgeukia pembeni yako, mwambie wewe kolo ni. Unajua makolo, ukiondoa ugonjwa wa kipindupindu ambao unaongoza kwa kuharisha ni moja kati ya dalili. Kuna watu wana matumbo yanawasumbua, si kwa sababu ya kipindupindu, ni kwa sababu ya nusu fainali. Kwa sababu gani? Hawajawahi kuisikia. Wao ni robo, yaani utadhani wao ni mwaka robo, miaka yote ni robo, hawajawahi kufika hatua ya nusu fainali. Tujipongeze kwa hilo. Lakini vile vile ningependa tusikitike kidogo. Tusikitike kwa sababu nyakati kama hizi taifa liliingia kwenye aibu kubwa kwenye nusu, kwenye robo finali. Mtakumbuka kule Afrika Kusini kuna watu walikuwa kufanya ulozi, mnawakumbuka jamani? Walifanya nini? Ile aibu mpaka leo inabidi ikafutwe. Tunaifutafutaje jamani? Kwa kumfunga nani? Tukimfunga Marumo inakuwa tumemaliza ile laana. Tunaenda kuvunja nini? Kwa nasema kataa laana kwa kumfunga Marumo. Moja. Hiyo laana ililetwa na nani? Sema makolo. Sema makolo. Lakini kwa sababu wamekuwa wakiishia hatua ya robo finali wakaongezewa cheo kingine. Nani? Madunduka. Nani? Kwanza tuwapongeze viongozi wa klabu ya Yanga kwa sababu mnafahamu mchakato huu wa kupewa sawa, mchakato huu wa kufanya hizi activations kwa ajili ya afya tumepewa na UNICEF, si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uongozi thabiti ambao umeaminiwa na UNICEF. UNICEF mnafahamu kwamba ni shirika la afya duniani ambalo limekuwa likifanya kazi na klabu kubwa ikiwemo Barcelona. Mnakumbuka sio? Kwa hiyo na sisi tumeaminiwa. Sasa muhimu ni nyie kuwaunga mkono viongozi wenu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa mabalozi wa kampeni hii ya Ishi Kijanja kwa kufanya usafi na kuhakikisha maeneo ambayo yanatuzunguka ni safi na salama, kuanzia vyakula tunavyokula, lakini usafi wetu binafsi, kwa sababu mnafahamu athari za kipindupindu. Kwa hiyo nawaombeni sana wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, tunahitaji mje uwanjani mkiwa na afya njema. Hii afya njema lazima tupambane na kipindupindu kwa kuzuia kila njia au kila dalili ambayo inaweza kapelekea sisi tukashindwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo nimkaribishe Mama Sofia kwa ajili ya kuwasalimia kidogo wananchi na kuweza kuwapa hiyo elimu ama huo ujumbe ambao umekuja nao. Karibu sana.
Oye! Wana Yanga tupo. Hai hoi. Hai hoi, sijaisikia. Asante sana. Kama walivyonitambulisha, naitwa Sofia Ntomona, niko halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mdau wa afya. Buguruni sio mara yangu ya kwanza, tuko sana Buguruni, naamini tunafahamiana vizuri, lakini tunakutana kwenye changamoto kama hizi za kiafya. Nipende kuwashukuru sana timu ya Yanga kwa fursa hii ya kuja kutupa nafasi ya kuongea na wanachama wa Yanga. Kama walivyosema, huwa ugonjwa hauna chama, hauna dini, hauna nini. Ukikupata unakuwa ni mtu yeyote kulingana na mazingira ambayo upo. Lakini sasa hivi mimi natamani nikaweke kitabu pale Mnyamani kwamba mgonjwa yoyote atakayepokelewa anaharisha na kutapika, ni kipindupindu au magonjwa ya kuharisha, tumuulize, yani wewe timu gani? Yanga au Simba? Ili mwisho wa siku Tuje tujue hivi wanayanga tulivyowapitia kweli ile elimu walifanyia kazi au walitusikiliza tu wakatuacha? Wapendwa, tunaongelea kuhusiana na kujikinga na magonjwa ya kuharisha pamoja na kipindupindu. Nitaenda kuongelea swala la kipindupindu na nitajikita katika maeneo makuu kama manne au matano. Eneo la kwanza, maana ya huo ugonjwa. Lakini ugonjwa huu unaenezwaje au unawezaje kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni mzima, ni mgonjwa, ukaenda kwa mtu mwingine ambaye ni mzima? Na eneo la pili, la tatu sasa, kwamba namna gani sisi ambao tuko hatujapata ule ugonjwa tufanye nini ili tuhakikishe kwamba hatupati uambukizo wa ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine ya kuharisha. Lakini eneo la nne, ikitokea umepata huo ugonjwa ufanye nini? Na mwisho kabisa, hatua gani tuzichukue ili tuweze kujikinga. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa na tunavyofahamu, ugonjwa wa kipindupindu, mimi tangu nimekuja Dar es Salaam umekuwa ukitusumbua sana, na bahati mbaya sana ni kuna kata zetu hizi za Buguruni, Vingunguti, ingawa kwa kipindi kama cha miaka 10 sasa hivi, niwapongeze wana Buguruni na Vingunguti, hatujapata matatizo makubwa ya ugonjwa wa kipindupindu. Hongereni sana kwa jitihada ambazo mnachukua. Lakini hilo halitufanyi sisi kama idara ya afya tunyamaze au tukae mbali tukisema tayari tumeridhika kwamba hakuna kipindupindu. Tutaendelea kusema tunahitaji mwisho wa siku tufike mahali kwamba tusiwe na ugonjwa katika eneo lingine lolote. Ni ugonjwa ambao ni wa kuhara na kutapika, lakini unaosababishwa na kula ama kunywa kitu chochote kilichochafuliwa na mavi. Naomba niende moja kwa moja, sitaki kutumia neno la kificho ficho, lakini tunasema kinyesi. Kinyesi haikuingii sana, lakini tunasema umekula au umekunywa mavi. Na bahati mbaya sana kwa wataalamu tunasema amekula mavi mabichi. Ni kwa namna gani tutajua huko mbele mavi mabichi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kama utakuwa umechemsha kitu chochote unachokula au unakunywa, yule mdudu anakufa katika joto dogo sana, centigrade degree kama 70 hata 100 hafikishi. Lakini ina maana hicho kitu ulichokula umekula kibichi, ndio maana umepata shida. Sasa.
Hapa na hizi sauti haziendani. Daima mbele. Hizo ndo sauti za wananchi. Pita baba, njoo. Asanteni sana wananchi. Sasa kabla sijazungumza sana, nataka tuwahi kabla hatujasahau. Wakati mtaalamu wa afya anazungumza hapa, amezungumza vitu vingi vya msingi kuhusu ugonjwa huu wa mlipuko wa kipindupindu. Sio umeelewa? Sasa mimi nimekuja na zawadi za jezi hapa. Nataka nizitoe kwa watu ambao walimuelewa mtaalamu hapa. Isije ikawa tulisimama tunamtazama na tunamwombea dua amalize. Nataka nitoe zawadi za jezi kwa watu ambao walisikiliza na walimuelewa mtaalamu wa afya kuhusu ugonjwa huu wa kipindupindu. Mko tayari? Mko tayari? Sasa nina maswali machache. Swali la kwanza kabisa, ukilijua nyosha kidole, tutakupa utaratibu wa kulijibu. Mgonjwa wa kipindupindu ana dalili zipi? Mko wengi eh? Mgonjwa wa kipindupindu dalili zipi? Natoa nafasi ya upendeleo wa kina dada. Njoo. Dada anaonyesha mkono, njoo, njoo, njoo. Njoo. Hello? Utuambie unaitwa nani na utuambie dalili za mgonjwa wa kipindupindu ni zipi. Geukia huko wananchi wakuone.
Aya, naitwa Jacqueline. Napenda Yanga kuliko chochote. Mgonjwa wa kipindupindu ana dalili kuu mbili, kuharisha na kutapika.
Asante, asante. Ndio. Makofi mengi kwa dada Jacqueline. Njoo, njoo chukue jezi yako Jacqueline. Mpe jezi. Mtaalamu yuko wapi? Umeona wananchi eh? Walikuwa watu fursa nyuma kule, si ndio bwana? Njoo, njoo afisa, njoo, njoo. Wewe hapo.
Afisa kwenye gari.
Kwenye gari wewe. Au hujiamini? Njoo wewe. Njoo, njoo.
Ametoka mbali atapata huyo. Akianza masuala cha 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 kamkata.
Haya, tambulishe jina lako nani na tuambie namna ya pili ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Naitwa Salum Kazimoto, mwana Yanga lialia.
Ndio.
Dalili
Aha. Bwana Kazimoto, tunataka utuambie namna ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
namna ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu, kusafisha mazingira yanayokuzunguka kama vyoo, sehemu ya
Mpe jezi yake. Mpe jezi yake Kazimoto hapo. Hongera sana Kazimoto bwana. Kazimoto ametuambia na ametukumbusha umuhimu wa kusafisha vyoo vyetu. Ni miongoni mwa namna nzuri ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Bado nimeambiwa namna ya kujikinga zipo nyingi, si ndio? Na jezi hapa bado zipo nyingi na nyingine zipo kwenye gari. Tuchukue upande huu sasa, si ndio? Hapa tayari tushatoa mshindi, bado upande huu. Njoo, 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 njoo. Njoo. Haiwezekani. Ni ngumu sana. Ile ile. Ile ile. Kocha wetu msaidizi Cedric Kaze anatoka taifa gani? Haya, njoo mama, njoo mama. Njoo mama. Haya, tuambie mama, Kaze anatoka nchi gani? Kitambulisho kwanza.
Kwa jina naitwa Umi Bakari Omedi.
Ndio.
Nataka kuwatambulisha kwamba kocha wetu msaidizi Cedric Kaze anatokea taifa la Burundi.
Makofi mengi kwa mama. Hapa sasa kwa rais wanaonekana. Piga tukana swali ngumu. Shika bwana.